Yes, kwanza tuseme alhamdulillah tumepata kile ambacho tunastahili. Tuliuhitaji huu ushindi na Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Tunasema asante sana, ni kwa baraka zake na kwa neema zake tumefanikiwa kupata ushindi. Tulisema awali mchezo huu dhidi ya Dar City, Simba tunakuja kama kurefresh, tunakuja kama kujipumzisha hivi, tunakuja kujiliwaza baada ya nyakati ngumu ambazo tumepitia, na imekuwa hivyo, tumebuka na ushindi mnono mabao 6-0. Tunasema asante sana, asante kwa wachezaji wetu, wamefanya kile ambacho walistahili, wamepambana vya kutosha, wamefanya kila kitu kuhakikisha kwamba Simba hii leo inaibuka na ushindi. Na tuwashukuru pia mashabiki wetu, pamoja na nyakati ngumu ambazo tumepitia kwenye mechi tatu, lakini hii leo hawakuacha peke yao wachezaji, hawakuiacha peke yao timu, wamekuja kwa wingi uwanjani, na hii ndio tabia ya wanasimba, na hii ndio spirit ya wanasimba, ni umoja, ni kutokata tamaa, na hatimaye leo limewezekana. Ushindi mnono mabao 6-0 ni ushindi wa Simba. Unajua Dar City sio timu mbaya, ni timu ngumu, na katika watu ambao wamekutana na timu ngumu kwenye raundi hii ya 32 bora ni pamoja na Simba, lakini ubora umeweza kuamua. Timu ya ligi daraja la pili ukikutana nayo ni lazima uoneshe tofauti kwamba wewe ni mkubwa, unacheza ligi kuu na huyu mdogo anacheza ligi daraja la pili. Haiwezekani timu ya ligi kuu inacheza na timu ya ligi daraja la pili alafu inafunga goli moja tena kwa tabu, huo unakuwa ni huonyeshi tofauti ya ukubwa wake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumestahili ushindi huu, na hizi ni salamu tu, hizi ni salamu. Tena sisi tunaomba kama Simba Sports hizi draw hizi, hii hatua kama ya 32 tutakuwa tunaonea tu hawa kina Dar City na nini. Sisi kwa ukubwa wetu tungekuwa tunaanzia walau raundi ya 8 bora hivi, muone huku chini tuache wakina Mtibwa, wakina Yanga Yanga wahangaike, wakina Azam wachezecheze, alafu baadaye sasa waje wacheze na Simba Sports. So tunaanzia huku na Dar City. Anyway, lakini ndio hivyo, kanuni tunaziheshimu, tunasema asante sana wana Simba, asante sana Simba Sports. Yes, gari limewaka na tumeliwasha na halizimi tena. Leo hii tumeona ubora wa kila mchezaji. Hii ndio Simba Sports. Hii ndio Simba ambayo wana Simba wanataka kuiona. Na katika mechi zote ambazo zimechezwa kwenye raundi hii takriban mechi 16, ni Simba ndio ambao imecheza mpira mzuri, watu wameenjoy. Timu nyingine zote ndio hivyo, piga ni kupige, umeona. Lakini kwa Simba watu wameenjoy football, watu wameenjoy ile radha halisi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizi ni salamu. Tunaelekea kwenye ligi kuu ya NBC, tuna mechi mbili hapa dhidi ya Prison na Mbeya Kwanza. Baada ya hapo tutaelekea kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tatizo ambalo lilikuwa likitukabili, tatizo la ufungaji, limefanyiwa kazi. Leo umeona mechi moja goli 6, kipindi cha kwanza tu tayari kwa tunaongoza kwa mabao 4. Kwa hiyo niseme tu kwamba shida imemalizika. Tunasema tumekaa vizuri, na atakayekuja ndiye ambaye atakayethibitisha kwamba tayari Simba tuko kwenye ubora wetu. Ni akili za watu wasiojua mpira. Hakuna bingwa wa raundi 13. Bingwa anaamuliwa baada ya raundi 30. Bingwa anaamuliwa baada ya kufika mahala hesabu zikagoma kwamba pointi za ambaye yuko juu haziwezi kufikiwa. Sisi tunasema tu kwamba wanaongoza ligi, tunawaheshimu kwa kuongoza ligi, lakini bado uko upe sana kaka. Yaani bado uko upe mno, na tutaonesha Simba tunajiamini, Simba tuko vizuri, tuna kikosi bora mno. Yaani niwaambie, tuna kikosi chenye thamani kubwa na kiwango kikubwa. Tunafahamu namna ya kutoa ubingwa. Lakini hata kwenye hili kombe la shirikisho, namna pekee ya mtu mwingine yeyote kuchukua ubingwa kwenye hili kombe la shirikisho ni Simba sishiriki, ndio wengine wanaweza akachukua ubingwa. Na sisi tunaomba sana, yani raundi inayofuata tungewekewa Yanga hapo, raundi inayofuata tukapekewa Azam, ili tukacheze finali labda na kina Namungo kuna nini, tuondoe mapema ili tupunguze kero mjini. Simba tuko timamu, Simba tuko sawa sawa, na niwahakikishie tu kwamba ili kombe la shirikisho hatii mtu mkono. Ndio limezoea hapo. Kwenye kombe hili la shirikisho sisi ndio mabingwa mara nyingi kuliko timu yoyote. Tumechukua mara 3. Waliobaki wote wamechukua mara moja moja, dusko dusko. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio tumechukua back to back mara 2. Funga Namungo tukafunga na Yanga. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio ambao tulimpiga mtu kwenye nusu finali mabao 4-1 ni Simba Sports. Tunashikilia kila rekodi nzuri kwenye hili kombe la shirikisho, hatutaliachia. Asante.